Kwa leo nahitaji kuzungumzia jambo dogo sana. Kiukweli nawashangaa sana Chadema. Mimi ni Mtanzania, mkulima mzuri tu, na mimi naweza nikasema sina chama maalum. Kiongozi yoyote wa chama cha siasa anapokuja, huwa nakwenda kusikiliza pointi zake, maneno yake anayozungumza, kisha nafanya maamuzi nimpe kura yangu nani. Lakini viongozi wa Chadema wanaposimama na kuanza kutoa matusi, kuhamasisha vijana waandamane, kukashifu watu, kukashifu chama ambacho kiko madarakani, kiukweli upande wangu mimi naona kama wanaleta shida. Emu kijana unayeambiwa uandamane, kwanza niseme hata huyo kijana atakayekubali kuandamana ni mjinga, hana akili. Sijatukana mtu, na mimi pia ni kijana, nasema ni mjinga kwa sababu moja. Unaandamana kwa sababu gani? Eh? Hapo ulipo kijana wewe, hapo ulipo wewe baba, wewe ni rais wa familia yako, mke wako ni makamu wa rais. Kwa nini usiandamane kwa kuamka mapema kwenda kufanya kazi kwa niaba ya familia yako na kwa niaba ya nchi yako? Halafu unaandamana kwenye vitu ambavyo havina maana na vinaonekana wazi kwamba mnachoandamania watu wanafanya kazi. Mimi ningefikiri kwamba vyama vya upinzani kwanza mungepongeza chama ambacho kiko madarakani kwa zile kazi nzuri wanazofanya. Baada ya kupongeza, muangalie kwenye mapungufu sasa, mseme na sisi mkitupa ridhaa ya kushika dola tutaweza kuinua hapa paende sawa. Kama wakisikia wakawajibika kupafanya, tunatafuta jambo lingine kwa hekima tu nzuri. Umeona? Lakini sio kuleta maneno Rais Samia sijui anaua watu, sijui ana genge nyuma. Huo ni uchochezi. Huo mnataka kurudi kwa Gaddafi. Mabeberu walivyoingia kuwachochea vijana, mwisho wa siku mpaka leo wanajuta. Sawa. Hebu tuhamasishe vijana wote kwa pamoja, serikali iliyoko madarakani, vyama pinzani, tuhamasishe vijana wachape kazi kwa niaba ya familia zao na kwa niaba ya nchi yao, sio kuleta vurugu. Sawa. Jamani, mimi nimeongea na haya, sijamkera mtu, naongea wazi. Sawa. Hata ungekuwa wewe, mjiangalie, wewe unasema serikali haikuletei maendeleo. Unafikiri hata wewe ukienda kuwa rais hapo, Samia tukamuondoa ukawa wewe rais hapo, utagawa pesa kwa kila mmoja, ufike nyumbani unamgawia pesa, zinatoka wapi kama sio kuleta shida? Utazitoa wapi? Badala yake hamasisha watu wafanye kazi kwa niaba ya familia zao na kwa niaba ya nchi yao. Unapofanya kazi, utalima labda mahindi, utafyatua matofali, utagonga mawe, utakuwa makenika, lakini zile fedha unazolipwa zitakwenda kwenye mzunguko. Aisa tumie M-Pesa, M-Pesa watakata mapato fulani, mapato yakaenda serikalini. Hivyo ndivyo tunavyochangia kujenga nchi yetu. Na wakishapokea zile fedha wale walioko juu yetu, ina maana wanazigawanya na wao. Leo tutengeneze barabara gani? Mwakani tena tutatengeneza kitu gani? Ndivyo tunavyokwenda mbele kimaendeleo. Imagine kwako wewe unayeandamana umejitosheleza? Kama hujajitosheleza, kwa nini usijitosheleze? Wakati wewe ni mwanaume, jitosheleze kwanza ndio uandamane. Ni kwamba hujajitosheleza. Kila mwaka unaweka mipango kwamba mwaka huu nataka nijenge msingi au ninunue kiwanja, mwaka ujao nilete matofali, mwaka ujao nijenge ukuta, mwaka ujao niezeke tofali. Hivyo hivyo ndivyo unakwenda. Inawezekana ukafia njiani hujakamilisha malengo. Vijana wakaja kukamilisha. Hata hawa maraisi wanafanya kitu kimoja kimoja, akiishia njiani anakuja mwingine anasongesha, mwingine akiishia njiani, hivyo hivyo. Inawezekana nchi hii ikaja kuwa nzuri zaidi mbeleni na wakafaidika watoto wetu au wajukuu wetu. Acheni kuleta fujo, Kwa kuchochea vijana waandamane. Amani ni kitu cha msingi. Kwanza tuipongeze nchi yetu kwa kutekeleza amani katika Tanzania yetu. Tuna amani, unatembea unavyotaka, unakula unavyotaka, unafanya unavyotaka. Baba, ukichochea vita sasa, sijui hiyo barabara utaidai kwamba waijengwe ifanyie nini, utadai umeme waufanyie nini? Omba amani. Haya, mwenye kunisikia amenisikia, mwenye kunichukia anichukie, ila ujumbe umefika.